Moja kati ya habari ambayo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya Maimartha Jesse kuzungumza wazi na kuanika taarifa kuhusiana na Zuchu kujifungua mtoto wa kike. E bana, hiyo taarifa imebeba headline kubwa sana na watu wengi, mashabiki wa Zuchu wamefurahi baada tu ya kuona Zuchu amejifungua mtoto wa kike, na ilikuwa ni tamaa kubwa sana kwa Diamond Platnumz kupata mtoto wa kike. Limekuwa ni jambo la heri sana. Ni kama vile upendo utaongezeka sana kwa Zuchu jamani. Tunakumbuka kipindi ambacho Zari alimletea Diamond mtoto wa kike, Diamond alifurahi sana. Yule mtoto alipendwa sana na alioneshwa upendo usio wa kawaida, kwa sababu wanaume wengi huwa wanapenda watoto wa kike of course, na ndio maana hata Zuchu alipopata mtoto wa kike Diamond amefurahi sana kwa asilimia kubwa sana. Sasa Zuchu baada tu ya kujifungua, baada tu ya kupata mtoto kwa mara ya kwanza ameweza kuzungumza na kutoa taarifa rasmi kuhusiana na kujifungua kwake. Kwanza kabisa ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kuonesha wazi kwamba yeye mpaka dakika hii bado yupo hospitali, bado yupo katika chini ya uangalizi, kwa sababu tunafahamu wajawazito wanapofika hospitali wanajifungua. Baada ya kujifungua unakuwa chini ya uangalizi ndani ya masaa 24, mtoto kuangaliwa kama ana ugonjwa wowote, basi utaruhusiwa kwenda nyumbani kwa ajili ya kwenda kula uzazi wako. Zuchu kupitia katika akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha zake mpya, alafu baadaye katika caption akaweza kuandika, nasikia nimezaa na mie mzazi sina taarifa, akaweka emoji ya kucheka. Haya, nikiripoti kutoka leba, naomba mkasikilize wimbo wa Chinga, akamtagi Ibra TZ. Kuna ngoma ambayo Zuchu ameshirikishwa kama remix na Ibra na wameifanya kali sana ngoma hiyo ya uhakika, wameifanya remix na sasa hivi wameweza kuiposti huko katika ukurasa wa YouTube. Sasa akaomba support ya mashabiki, alafu baadaye akaendelea akasema, ila dada yangu wa damu Mai ka I can't you. Unaweza ukaona hapo kuna namna fulani hivi hao wasanii wanamtumia huyu mwandishi Maimartha Jesse kuwasilisha taarifa zao kama wao, baadaye wanakuja wanajifanya wanakanusha. Tunakumbuka hata kile kipindi cha Wema, baada tu ya Maimartha kuanika taarifa kuhusiana na ultrasound zake, kuanika taarifa kuhusiana na yeye ni mjamzito, yeye Wema Sepetu hakusema wala hakuthibitisha hilo, lakini Maimartha Jesse alithibitisha hilo na kuonesha wazi kwamba Wema Sepetu ni mjamzito, na baadaye kweli Wema alipojifungua akathibitisha wazi yeye peke yake. Lakini ukiangalia kwa Zuchu imekuwa tofauti. Zuchu mpaka dakika hii amejifungua mtoto wa kike, lakini bado akaonesha dalili fulani hivi ya kukana, lakini baada tu ya kusema nikiripoti kutoka leba ikatuthibitishia wazi kweli bana Zuchu tayari huko ameshashusha mzigo na ameweza kutambulisha wimbo ambao ameshirikishwa na Ibra, watu waende wakausapoti huko YouTube. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.